Leo katika makala hii ninakufahamisha kuhusiana na Bibi Titi Mohamed, mwanamke wa nguvu aliyedaiwa kutaka kumpindua Nyerere. Miaka ya hivi karibuni kumeibuka mtindo wa wanawake kujiita au hata kuitwa mwanamke wa nguvu, lakini wengi wamemsahau Bibi Titi Mohamed ambaye alikuwa hasa mwanamke wa nguvu wakati wa mapambano ya kuikomboa Tanzania yetu. Leo nimeona si vibaya kuwakumbusha juu ya mwanamke aliyepata kujitoa kwa moyo wote ili nchi yetu ya Tanzania iwe huru, lakini inaelezwa kuwa maisha yake ya mwisho hapa duniani yalijawa na huzuni na upweke sana. Bila shaka vijana wengi wa kizazi hiki hawamjui kabisa mama huyu shupavu, na wamekuwa wakisikia au kuiona tu barabara ya Bibi Titi. Kati ya miaka ya 1970, mwanamke mwenye wajihi wa ushupavu Bibi Titi Mohamed alihusishwa katika tukio la kujaribu kutaka kuipindua serikali ya wakati huo iliyokuwa chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ikumbukwe kwa wakati huo Bibi Titi alihukumiwa kifungo cha maisha jela. Haikuwa rahisi kwake kulipokea hilo, ingawa baadaye alitolewa, lakini aliendelea kukana kabisa kuhusika na tukio hilo mpaka umauti ulipomfika mwaka 2000. Kihistoria, Bibi Titi Mohamed aliingia TANU kwa kushawishiwa na Schneider. Wanahistoria wengi huandika Nyerere kwamba ndiye aliyemuingiza kwenye chama, lakini si kweli. Baada ya kuingia TANU alipata kadi namba 16 na mumewe Bwana Boy Selemani alipewa kadi namba 15. Bibi Titi alikuwa muasisi wa Umoja wa Wanawake Tanganyika, yani UWT, uliokuja kuundwa rasmi mwaka 1962. Wakati wa harakati za kupigania uhuru alisimamia vikundi vya muziki kama vile Lele Mama, na mara zote alitangulia kuzungumza na umati mkubwa kabla hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hajahutubia Watanganyika katika mikutano yake. Alikuwa na maneno makali dhidi ya ukoloni na alikuwa na nguvu kubwa ya ushawishi. Akiwa na miaka 26 tu, alikuwa ni mmoja kati ya wanawake wachache walioaminiwa katika kuongoza mapambano dhidi ya udhalimu waliokuwa wakifanyiwa Watanganyika. Mwaka 1955, Nyerere na Bibi Titi Mohamed walifanya mkutano mkubwa huko Tabora. Hii ni kutokana na mwaliko walioupata kutoka kwa watu wa huko. Ikumbukwe kuwa Tabora ya wakati huo ilikuwa na hamasa kubwa katika kudai uhuru. Hivyo mwaliko ulitoka kwenye kamati ya wazee kama Hassan Mohamed Kunji, Hamisi Halfani, Swedi Mambo Sasa, Germano Pacha, Juma Mrisho, Shabani Mohamed Silabu, Bilali Rehani Waikela na Mohamed Mataka. Kuna mikutano mingi tu ya harakati za uhuru aliyeongoza Bibi Titi, mfano ule wa Mombasa akishirikiana na Tom Mboya katika ukumbi wa Tononoka. Kiujumla, mkutano mkuu wa kwanza Tabora ulifungua njia kukubalika kwa TANU. Baadaye kulifanyika Azimio la Tabora. Azimio hilo liliongozwa na Nyerere na wengine kama Sheikh Suleiman Takadir, Mzee Jumbe Tambaza, Juma Selemani na Bibi Titi. Hivyo alikuwa mmoja ya waasisi wa Azimio la Tabora. Baada ya uhuru mwaka 1961 alichaguliwa kuwa mbunge na waziri pia. Halikuwa jambo la kushtua, kwani alistahili kabisa. Mwaka 1963 inaelezwa kulitokea kutokuelewana kati ya Bibi Titi na Mwalimu Nyerere wakati wa mkutano wa halmashauri kuu ya TANU uliofanyika ukumbi wa Karimjee. Hapo walitupiana maneno makali kabisa.
Inaelezwa kuwa kati ya mambo mengine mengi, sababu zilikuwa ni halmashauri kuu ya TANU ulivunja baraza la wazee wa TANU ambao kwa hakika walisaidia wakati wa harakati za uhuru. Hilo lilipingwa na Bibi Titi. Jambo lingine linaelezwa na mwandishi Said Mohamed katika maandishi yake kuwa ni uamuzi wa Bibi Titi kuitetea Jumuiya ya Waislamu ya Afrika Mashariki, yani East African Muslim Welfare Society, ambapo Mwalimu Nyerere alipinga hilo kwani aliona ni hatari kuchanganya dini na siasa. Bado kumekuwa na ugumu kupata taarifa hasa chanzo cha mtifuano huo, kwani wengi wanaelezea mkutano huo ulikuwa tu ni nafasi ya kuonesha tofauti zao waziwazi. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1965, Bibi Titi na Tewa, yaani Tewa Saidi Tewa, aliyekuwa rais wa Jumuiya ya Waislamu ya Afrika Mashariki, yani East African Muslim Welfare Society, wakapoteza viti vyao ndani ya TANU na serikalini pia. Mwaka 1968 Bibi Titi alikamatwa na kuhusishwa na tukio la uhaini. Mahakama ilimkuta na hatia, hivyo alihukumiwa kwenda jela maisha. Mwaka 1972 aliachiwa huru kwa msamaha wa rais. Bado aliendelea kukana kuhusika kabisa na tukio hilo. Alirudi na kuendelea na maisha yake ya kawaida huko maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam. Inaelezwa kuwa alipoteza kumbukumbu nyingi za harakati za uhuru kama vile picha na taarifa nyingi za vikao na mikutano ya TANU. Baadaye alihamia Upanga. Aliporudi uraiani walikuwa na urafiki na Mwalimu Nyerere kama zamani. Kuna uwezekano hakukuwa na ugomvi mkubwa kati yao kama ilivyotiwa chumvi. Aliumwa na kupelekwa na serikali ya Tanzania katika hospitali ya Netcare huko Afrika ya Kusini. Alifariki dunia akiwa hapo hospitalini akipata matibabu tarehe 5 Novemba mwaka 2000, mwaka mmoja baada ya kifo cha baba wa taifa. Hakika ni mama wa nguvu, na haitoshi tu, ni mwanamke wa nguvu, mwanamke wa shoka, jemedari wa kike ni katika historia ya Tanzania. Makala hii imeandaliwa na Francis Daudi, kuhakikiwa na Gabriel Mushi. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.